Basi tuendelee na sikukuu ya nyingine ya Wayahudi. Niangalie kwa yes, niangalie kwa umuhimu ya nyingine ya sikukuu ya nne. Nisema ya nne kwa sababu tulianza na Sabato, ni sikukuu. Nyinyi mnafikiria Jumapili sio sikukuu, ni sikukuu Sabato. Halafu tumekuja Pasaka. Ya tatu tumekuja Pentekoste. Ya nne ningesema ni sikukuu ya toba. Ni sikukuu ya toba au ya kupatana. Hiyo ni ya tano, sio? Yom Kippur, mwingine wameshajua Yom Hakipur au Yom Kippurim. Kipurim manake siku za toba. Kipurim. Yom Kippurim. Sikukuu hii tunaita Yom, lakini kwa hiyo ni lugha ya Kiebrania. Sikukuu yenyewe inaitwa Yom Hakipurim. Ni plural, Kipuru manake ku toba, kufanya toba. Yom manake ni siku. Neno hilo Yom ni Kiebrania ikiwa na maana ya siku. Sikukuu hii ni siku ya wanaita ya kufanya sadaka ya toba, expiation. Sadaka walikuwa wanatolea wanyama sadaka hekaluni au kwenye wakati ule kabla ya Yosia, mfalme Yosia ambaye alikataza kutolea sadaka vijijini, alivunja maaltare waliojenga huko vijijini. Kabla ya mfalme Yosia mwaka 622 BC ndiye alikuja kusitisha kutolea sadaka huko vijijini na kwenye masinagogi. Akasema sadaka zote zitolewe hekaluni Yerusalemu. Kwa hiyo awali, kabla ya mfalme Yosia, walitolea sadaka huko vijijini, huko kwenye masinagogi yao huko vijijini, in the countryside. Na mojawapo ya sikukuu waliofanyia huko ni hii Yom Kippur. Walifanyia hata kwenye sinagogi zao, waliweka altare pale, wakatolea sadaka hiyo chini ya kuhani waliokwisha kuwa wamefanywa makuhani na waliosaidiwa na Walawi. Siku hiyo kama zilivyo sikukuu nyingine zote zinaanza jioni kama kawaida kwa kufanya ibada ya kusoma maandiko ya toba, kuomba toba kwa Mungu. Yes, kutubu dhambi zao kwa Mungu, hasa ya kukosa uaminifu kwa agano lao kwa Mungu. Kila mmoja. Hii ilikuwa ni kwa taifa zima la Waisraeli, sio kwa mtu binafsi, ni kwa taifa zima. It was a national day of atonement kwa Kiingereza, atonement, fanya toba. Watu walikusanyika, hasa nikichukua huko Yerusalemu, walikusanyika mbele ya kuhani mkuu au kuhani.
Lakini hasa Yerusalemu ndiko ilikuwa sasa sikukuu baada ya kuvunja nyingine zote huko, sikukuu ilifanyika rasmi pale Yerusalemu kwenye hekalu kuu. Sasa kuhani mkuu alikuwa mbele na watu wamekusanyika. Walimletea kwanza ng'ombe mmoja ambaye aliweka mikono juu ya huyo ng'ombe na kuungama dhambi za makuhani wote kwanza, yeye mwenyewe, familia yake na makuhani wote. Hiyo ilikuwa dhambi za wote wanaohudumia mahali patakatifu, wanaohudumia mambo matakatifu. Kwa hiyo ni sadaka ya kwanza ya dhambi. Kwa hiyo ule buru, yule ng'ombe aliwekewa mikono na kuhani mkuu alisali sala ya kuomba msamaha kwa dhambi zote, kumwomba Mungu asamehe wahudumu wote aliowapa mafuta, aliopakwa mafuta kwa ajili ya huduma ya watu wake. Kwa hiyo aliomba radhi kwa hilo, na hata mfalme aliombewa na wengine wote katika ng'ombe wa kwanza anayetolewa. Baada ya kumchinja, walinyunyuzia damu altare, ilimwagwa damu, ilimwagwa juu ya altare. Huyo ni ng'ombe wa kwanza, ni kwa ajili ya dhambi za wahudumu. Alafu aliletwa ng'ombe wa pili au hata kondoo, ambaye naye aliwekewa mikono ya kuhani mkuu na kuomba radhi kwa taifa zima, watu wa Mungu, people of God, makosa yote waliotenda mwaka ule, yale ambayo pengine wamedharau au nini, yote dhambi zao, na muomba radhi Mungu na kusali sala maalum. Na baada ya kumwekea mikono na kuomba kwa sala maalum kwa ajili ya taifa, ng'ombe huyo au mnyama huyo alikatwa, alichinjwa na damu yake kunyunyiziwa hiyo altari. Baada ya hapo wakati huo watu wanaimba na sala za kuomba msamaha. Kuna zaburi za msamaha zipo nyingi tu, kumuomba Mungu msamaha kwa makosa na kukosa uaminifu au kuvunja agano na mambo kama hayo. Hiyo ni Yom Kippur. Baada ya hapo aliletwa mbuzi. Aliletwa mbuzi wa mwisho. Huyu mbuzi aliletwa na kuhani mkuu aliweka tena mikono juu ya huyo mbuzi. Normally alikuwa mbuzi. Na huyu aliwekewa mikono, ana maneno ya kuhani kwamba abebe dhambi zote zilizoungamwa au kuombwa radhi za watu na za makuhani na viongozi wote, abebe zote, na anaweka mikono kuubebe hizi umpelekee shetani anayekaa jangwani. Huko jangwani waliamini kwamba kulikoko devil, the devil of the desert. Aliyekaa huko desert, huko jangwani kulikoko shetani au devil kwa Kiswahili nini? Pepo mchafu, pepo mbaya aliyekaa huko jangwani. Huyu aliitwa Azazel. Nadhani mnajua Aliitwa Azazel, alikaa jangwani. Ni pepo huyo au shetani mbaya anayekaa jangwani. Na kwa hiyo waliamini kwamba shetani ndiye anayesababisha dhambi, anayesababisha kutokuwa mwaminifu, anayesababisha kutetereka na kuwa na kutenda madhambi na ubaya. Kwa hiyo walimrudishia madhambi yake yote. Hiyo ule mbuzi aliyewekewa mikono aliambiwa abebe amrudishie yalikotoka. Na anarudije huyo mbuzi? Baada ya kuwekea huyo mbuzi, anafungwa kamba, anateuliwa mmoja kati ya Wayahudi hapo, wanaangaza angaza viongozi, perhaps he has ameshaambiwa, we bwana ndio leo utabeba upeleke. Anaambiwa bwana, shika kamba, peleka. Yule aliyeteuliwa anachukua mbuzi yule, anaenda naye kilomita na kilomita kuelekea jangwani kusikokuwa na watu, ambako waliamini huyu shetani anaishi huku, huyu upepo mchafu anayesababisha dhambi na kuleta uangamizi anakaa huku. Kwa hiyo walibeba huyu mbuzi, huyu mtu ni mtu mmoja, sasa sio mama, ni baba, kwa sababu ni sheria, wanaume ndio kazi yao ya mambo ya mateso. Hata ikitokea shida hapa, atakaye kamatwa kwanza ni sisi wakina mama. It would be very very unnatural. Basi hata mbuzi akichinjwa na kutafutwa mbuzi dume kwanza, chinja, hata kifo unakufa wa kwanza, peleka. Sasa na yule bwana anatembea naye na hawamtegemei, haruhusiwi kurudi tena kwenye mkusanyiko, harudi. Yeye anaenda na mbuzi huyo mpaka huko. Akishafika kama kilomita 10 au 20, anamfungua anamwacha huko. Sijui nyoka wanakula huyo au nani, mimi sijui, kwa sababu jangwani kuna nyoka wabaya sana, the vipers, desert vipers wabaya sana. Au kiumwa ule uponi unakufa saa hiyo hiyo. Kwa hiyo napeleka huko. Yule anatafuta njia yake ya kurudi nyumbani kwake, na wanategemea baada ya kilomita 10 labda kutoka hapa unapeleka Mikese, basi unarudi unaenda nyumbani, huji tena kwenye congregation, kwenye mkusanyiko wanakosali. Wale waliobaki katika kusali, kuhani anaingia kwenye patakatifu patakatifu, anafukizia ubani kwenye ile the devil, maanake tunaita patakatifu patakatifu, holy of holies. Anaingia mara ya kwanza katika mwaka, that day. Kwa hiyo sikukuu ni kubwa, anaingia mara moja kwa mwaka, na ndio siku ya Yom Kippur. Anaingia kwenye altare kule ndani kuliko kuwa na sanduku la agano ambako hakuingii mtu. Anafukizia altare ya sanduku na anatoka nje, anabariki watu kwa ile baraka ya Aroni. Na katika ndio hiyo siku ambapo jina la Mungu, jina lake binafsi linatamkwa, na linapotamkwa linanong'onezwa, halitamkwi unasema sorry, lakini hawezi kusema Yahwe, hapana. Yahwe ananong'oneza jina la Bwana. Kwa hiyo anaposema Yahwe awabariki na kuwalinda, awaongoze katika maisha yenu na nini, maneno yale ya baraka ya Aroni ni ndio mara ya kwanza anatamka lile jina takatifu kwa kulinong'oneza na kuwabariki watu. Na wakimaliza hivyo, watu wanashangilia, wanaenda nyumbani, wanakwenda kula huko nyumbani kwao. Ndio siku ya Yom Kippur, kupata baraka ya maondoleo ya dhambi na baraka ya kikuhani kutoka kwa kuhani mkuu. Na Sasa hivi wanaanza tena maisha mapya, ndio siku ya upatanisho inaitwa siku ya expiation, siku ya atonement, ya toba, siku ya toba ndio sikukuu pia ya seme ya tano kwa ukubwa kwa Wayahudi, kuanzia ile ya Pasaka, ya Sabato, Pasaka inakuja hii ya Pentekoste, eh? Tumeruka moja. Yes, ni siku ya tatu ya. Kuna Sabato, kuna Pasaka, kuna Pentekoste, inakuta Yom Kippur ya nne. Ni siku kubwa kwa Wayahudi na mpaka leo wanafanya, lakini tofauti ni kwamba hawana tena hekalu, hakuna sadaka tena, ila wanafanya toba kwa kufunga chakula, hakuna kula. Na hapa tunasema atonement, maanake awali wanafunga kweli. Sasa sikukuu kama hiyo inatukumbusha kwetu Wakristo walikuja kama kuchota mapokeo hayo kutoka kwa Wayahudi wazazi wetu wa kwanza, kwa kuanza kuwa na siku ya toba ambayo ni siku ya majivu. Siku ya majivu inafananishwa na Yom Kippur, the Day of Atonement. Na kwa hiyo iliingia katika kanisa la mwanzo, Primitive Church, mwanzoni kabisa, kwa kuchukua mapokeo ya Wayahudi na kuya Christianize, kuyafanya ya Kikristo. Kwa hiyo ni kama hata Pasaka ni sikukuu ya Wayahudi, Pentekoste ni ya Kiyahudi na kadhalika. Hata Sabato imefanywa Jumapili badala ya Jumamosi. Kwa hiyo mambo mengi tunayozungumzia sasa, hata Yom Kippur inafanyika mara moja, siku ya toba ndio hiyo siku ambayo ni Ash Wednesday, siku ya majivu, ni siku ya pekee. Na popote pale wanaweka sisi, badala ya kunyunyiziwa damu, hatunyunyiziwi damu kwa sababu sisi tunakunywa damu ya Kristo, tunawekwa ishara ya majivu, kukumbushwa sisi ni majivu tu. Kwa hiyo tofauti ni hamna, isipokuwa ile spirit ya mavu, ya majuto, ya kutubu kwetu sisi sasa tunaiendeleza mpaka itakapokuja Pasaka. Wao hawana kipindi hicho kirefu hicho, wanafanya mara moja ya siku ile ya Yom, ya siku ya toba. Hawana kusema kama sisi tuna siku 40. Hapana, hizo siku 40 ni zako mwenyewe, unaweza kufanya kwa wakati kipindi chochote kile, sio systematized like kama sasa tulivyo nayo. Asanteni sana kwa ujio wenu, tukakusanyika pamoja tukapitia mafundisho haya leo. Mungu azidi kuwabariki na watunze. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Twendeni na amani ya Kristo. Asanteni sana.